Mpaka huko mkoani Tabora. Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha kifo cha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3, Ramin Sahabad, mkazi wa Malabi, kata ya Mpera, baada ya kuanguka kwenye kisima cha maji kilichopo jirani na nyumbani kwao, tukio lililotokea Julai 20, 2025 majira ya saa 9:30 alasiri. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao, mwili wa mtoto huyo ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya Mothers Care uligundulika ukiwa unaelea juu ya maji baada ya kutoweka kwa siku 2 tangu Julai 18 alipokuwa akicheza na wenzake wakati mama yake alipokuwa akihama nyumba. Kutoka mkoani Tabora tupate kusikia taarifa hii kiundani zaidi.
Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mama yake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Jina la mtoto anaitwa Rahim Saibat.